Dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Aya hizi mbili, 185 na 186 za sura ya tatu, Suratu Ali Imran. Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut. Munafurahia sana maisha ya dunia na mnatumia muda wenu mwingi na nguvu zenu nyingi kuitengeneza dunia yenu, lakini msisahau kila aliye hai leo ataonja mauti. Wote mtakufa, wote nyinyi ni maiti watarajiwa. Mauti ndiyo njia ya kuondoka kwenye kituo hichi cha dunia na kwenda kwenye maisha ya akhera. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Lakini mauti ni nini? Ni uonevu? Hapana. Ni kudhulumiwa? Hapana. Allah haonei wala hadhulumu. Haya ni mambo ya muhimu na tunaishi nayo kila siku, tunasindikiza wapendwa wetu wanaomaliza muda wao hapa wakaondoka wakenda kwenye mazingira mengine kwa njia yoyote ile watakayoondokea, lakini wanakufa. Nini kinafuata baada ya kufa? Baada ya kufa ndo mnakwenda kupewa result ya kile mlichokifanya hapa. Wa innama, si vinginevyo, kuondoka kwenu duniani na kwenda kwenye kituo kingine, kwenye aina nyingine ya maisha, huko mnakoenda hakuna jengine linalowakabili isipokuwa tuwafauna ujurakum yaumal qiyama, mtakwenda kulipwa ujira wenu, malipo yenu. Unachokifanya hapa, amali yako unayoifanya itakuwa ni nzuri au mbaya. Kama ni nzuri, unakwenda kulipwa uzuri wa kazi yako, na kama ni mbaya, unaenda kulipwa ubaya wa kazi yako. Kwa hiyo kwa wale waliofanya vizuri, wasichoke kufanya vizuri na wazidishe kufanya vizuri, kwa sababu wawe na uhakika wanachokifanya leo ndo rasilimali yao wanajiwekea, watakwenda kulipwa kwa wafaa, kwa ukamilifu siku ya Kiyama. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kufa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na baada ya kufa hakuna jingine zaidi ya kwamba mtakwenda kulipwa ujira wenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna, yani baada ya maisha ya dunia hii kuna moja tu kati ya sehemu mbili ndo mtu ataenda kufikia, ima janna au nar. Ukiondoka duniani huko kuna miji miwili watu wataenda kuishi, wataenda peponi au wataenda motoni. Sasa pia tumepewa angalizo kwenye aya hiyo, faman zuhziha anin nari, atakayeepushwa na moto, atakayeepushwa kwenda motoni, wa udkhila aljannata, na akaingizwa peponi. Haendi mtu kwa hiari yake au kwa matamanio yake au kwa ujanja wake au kwa werevu wake alionao au kwa msaada wa aliyowatumikia na kuwapenda. Kama mtu alikuwa mtumishi mwema kwa viumbe wenziwe, akapata good certificate of competence, wakamsifia alikuwa akafanya vizuri, hawamsaidii kwenye maisha yajayo. Kwa hiyo Allah anasema nafsi zote zitaonja kufa, na kinachofuata baada ya kifo si chingine isipokuwa ni malipo. Mtakwenda kulipwa kwa ukamilifu bila ya kudhulumiwa Kwa mujibu wa mlivyotenda duniani.